Wasije kutuharibia huku.
Haki akaunti ya jeshi la polisi.
Weka mahali unataka.
Hey! Huwezi linganisha akili ya Tanzania na hapa Kenya.
Why is it that why?
Kenya, tusamehe. Makosa ni sehemu ya ubinadamu. Tanzania tunaomba ushirikiano wetu urudi kama hapo zamani.
Tayari huko wamesha haki akaunti ya jeshi la polisi tayari. Jamani,
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Chilling at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet uhuru.
Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu.
Nimeona mumeguza Boniface Mwangi, our activist, mumemtandika, mumemufinya. Msione tumenyamaza na bado mambo bado. Umeona kama umepanga jeshi lako, umeona kama mama wewe umejipanga vya kutosha, lakini Mkenya ni nani? Sisi wa Kenya we promise you, tunakuahidi tutakuweka mahali unataka.
And there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
Aluta continua.
Kenyans, please. Tanzanians are begging you guys to leave this thing alone. Tanzanians are your brothers, please. We know that you guys are the giants of East Africa. So this happened. A Kenyan was deported from Tanzania back into Kenya, and Kenyan decided to hack the police system, to hack the social media of the police. Reported on their Twitter that the president of Tanzania is dead. Like, man, the Kenyans.
Tanzania tuko chini kila takwimu, tunaomba msamaha kwa majivuno.
Mama Suluhu, heshimu Kenya. Cheza na nchi zingine zote, lakini ukicheza na Kenya tutakufinya, tutakufinya kisiasa, tutakufinya, tutakufinya in social media, tutakufinya hadi kwako, na hata ukitufungia tutaingia hapo, tutaingia hapo.
Hey, wapi wale watu wamekaliwa chapati na mumama?
Simba babala.
Wewe ni baba lao huko TZ, si hapa Kenya.
Pole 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 pole.
Usiniambie pole, ndio ambie huyo mama wenyu wa Tanzania sijaribu kucheza na sisi. Kwanza mko na nini mzuri huko Tanzania?
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Hizo kung'ara, enda useme kwenyu, hata unajifanya hapa na hata mjasoma.
Hey! Huwezi linganisha akili ya Tanzania na hapa Kenya.
Why is it that why?
Sisi wa Kenya si watu kama Tanzania wajinga.
What?
Hawa Kenya hawa.
Na wewe usitaje Kenya tena.
Sisi wa Kenya tumeona mengi. Sisi wa Kenya tumeona vifo. Kama Tanzania mjaiona vifo, sisi tumeona vifo. Mama Samia, mimi nakuomba kwa unyenyekevu. Don't compare yourself with Kenya.
Labda tutumie Kiingereza kwa sababu ni lugha yenu. Kenyan people. There is a Tanzania people. There is a neighbor. When your country is next is my is country is. Tuachieni akaunti yetu ya mapolisi sasa.
Nasema she doesn't need Kenyans and without us. Sisi ndio tuko.
Hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
All right, guys, wait. So the news reaching my table this afternoon, or this lovely evening, is that the Tanzanian Gen Z, the Kenyan Gen Z, Kenyan Gen Zs hacked Tanzanian police X account, that's Twitter account, and posted on it that the Tanzanian president has died. Interesting. Interesting. The man said Kenyans, I think the rest of us were sleeping. The rest of us are sleeping. Because what's this? Guys, how? How? Like how? You guys, like, I'm like, sometimes, do you know why I don't like talking much about you guys? Because whoever, like, even when someone is supporting you guys, he becomes your enemy. When he is your enemy, he is your enemy. So sometimes I feel like I should just stay away. But you know, my people that bring news to me will not let me rest. Mr. Anwar this, Mr. Anwar that. You guys. Okay, now I asked them what really happened. Then they told me that it was due to a political issue. So the Tanzania police arrested some of the Kenyan personnel. So now the Kenyan government ordered that they should release them, but the Tanzanian government refused to release them. Then today, Kenyans decided to hack Tanzanian police X account. Guys, if you don't see any reason to fear Kenyans, at least this should be a little reason for you to fear them. Just fear them. Fear them. One guy sent me a message the other time. He said, stop making Kenya feel like, stop praising Kenya. Yeah, stop praising Kenya. You are making them feel like they are superior. Baba, what they did, you cannot do it. The kind of things these guys do, you cannot do it. We can't do it. So let's give them their accolade. Let's give them their flowers, because they move crazy when they move. So you see me, I always give them their flowers when they deserve their flower. And when I see something wrong, I will tell them as well, even if they will get angry. You understand? Guys, take on a try. On a try. I love you guys. The man chete.